Baba Askofu na kanisa letu, we are blessed. Mimi nimetumwa na Mheshimiwa Rais na shilingi milioni 5, 5 million. Iko wapi? Leta, leta, leta. I hope haitarudishwa. Leta tuone. Mkikataa mnipatie mimi mwenyewe. Baba Askofu, kuja niwapatie. Ah. Haya, haya. Ah, shika this, ah, shika. Mtoto ameenda mbio sana. Bishop amesema hatarudisha hii. Haya, si president amelipa deni. Hiyo ndio mavuno yake, amesema niwaletee. Sasa tukiongezea na ile alipeleka DEB that day, president amekuwa hapa, he has spent 10 billion in our county. 10 million in our county.
Kitu nasema asante sana to His Excellency the President kwa kuweza kututunukia mavuno magunia 1,000 namna alivyosema alipokuwa hapa Central. Na Mheshimiwa John Makali anavyosema, hata mimi nilipoitwa ya kwamba mgeni anakuja kwa kanisa langu na nikaja, sikukuwa najua kuna mavuno siku hii ya tarehe 10, lakini mheshimiwa alikuwa anajua na mimi sijui, sikuwa najua kutakuwa na mavuno katika kanisa wakati huo. Kwa hivyo tunakushukuru sana mheshimiwa mbunge wetu kwa kutuwakilisha, na haya matunda ni yako na Mheshimiwa Gavana. Asante Mheshimiwa Gavana for being a good messenger. Na sisi hatuwezi kurudisha kwa sababu sisi hatushawishiwi na nchi yale ambayo wanataka nifanye, kanisa ifanye. Kanisa itafanya tu lile ambalo tumesikia kutoka kwa Mungu. Mambo mengine ni siasa. You know, we must have a boundary. Katika nchi hii tuna opposition na tuko na serikali. Yule ambaye yuko nje na anatamani kuingia kwa serikali asisitumie sisi kanisa kufanya siasa. Yeye afanye tu opposition politics. Hiyo itakuwa ametusaidia kama nchi. Lakini sisi hatutashawishiwa wakati mnanunua watu wengine na kusema oh, sema hii, sema hii. Hata mimi niliambiwa tayari sikiingia nirudishe, lakini nikawaambia nitawaita mkutano ili tuone vile tutarudisha, lakini zile tunarudisha tunachanga, lakini za rais mheshimiwa, zile za rafiki yangu hatutarudisha, zitafanya kazi. Lakini ikiwa kuna mtu ana ile roho ya kurudisha, tutaita harambee hapa ya wale watu, na wao watu wenyewe wakuje, ninyi msikuje, wachange hizi milioni 5, hata wakitaka 10, alafu tutume mmoja arudishe.
Awaondolee dhambi zao. Ndivyo ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaya, sauti ya mtu aitaye jangwani, mtayarisheni Bwana.
Mbalimbali katika eneo hili la Uyahudi.
Gavana wetu amekuja kuangalia vile itaendelea. Ningeomba tu kitu kimoja, gavana wetu, kwamba we don't have a keyboard. Divide like this. Nitachukua 300 ninunue keyboard. Alafu nitanunua, nitachukua, nitaweka kwa Ebeneza wanapoenda Mombasa. Mungu awabariki.
Asante sana. Ni lazima tuibadilishe. Tulisema 10 years from now another generation will come, watasema hii ni mitambo ya nyuma sana, bado watabadilisha. So for the 3 million tunatafuta ya mitambo, wacha. Lakini kama pia unaweza tupatia screen hapa juu, we wanted a very big screen. One of you, we are praying aguzwe aweze kutupatia hiyo screen. Kanisa tunataka kuwakumbuka naye pia Jacqueline Kubasu wa St. Luke, wapendwa hawa, we are praying with them and we know the burial for the father-in-law to Lillian will be buried, will be on 10th December. I support them. Nataka kumalizia matangazo sehemu yangu kwa kuwaomba kwamba hii safari ya kwenda mbinguni. Thank you and God bless you.
Asante. Baba Askofu ana kazi nyingine, sitaki kuchukua muda wake mwingi. Na hawa kina mama hizi pesa wanapata kwetu, si ni kweli?